Nikwambie ndugu yangu ya kwamba sasa imekujia na amekujia matibabu bora kabisa kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mkononi mwangu nimeishika prostate, yani hii ni dawa maalum sana ya tezi dume. Dawa hii ni madhubuti kabisa kwenda kuondosha mashakil na maradhi makubwa sana kwa wale wakina baba ambao wamesumbuka sana na maradhi ya tezi dume, lakini vile vile kuna vijana ambao wanasumbuka sana na infection, madhara makubwa yanahusiana sana na maradhi ya tezi dume, na dalili mojawapo ikiwa ni maradhi yale yanakwenda kutokana na mtu akikojoa mkojo wenye kuuma, akikojoa mwisho wa siku unatoka usaha, na dalili zipo ni nyingi sana. Sasa imekujia dawa hii mujarab sana, ni dawa inayoitwa ya tezi dume au prostate. Hii ni madhubuti kabisa katika 100% inaondosha na inatibu kwa uwezo mkubwa sana, ambao dawa hii imethibitishwa na imetafitiwa na Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Lengo kubwa ni kukunusuru wewe mja ambaye unasumbuka sana na maradhi ya tezi dume na kupata manufaa na faida kubwa sana kupitia dawa hii. Dawa hii inapatikana Mbagala Kizuiani, barabara ya lami ya kuelekea jeshini, hapa katika ofisi bora kabisa ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Vile vile ukitaka kufuatilia jambo hili bora kabisa, fuatilia katika live ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan ili uweze kuona mambo mazuri zaidi yakiendelea na yakipatikana kupitia dawa hii ya tezi dume. Inatolewa taratibu maalum, unapewa maelekezo maalum na unafundishwa namna gani ya haya maradhi yalivyo na namna gani unaweza kutatua maradhi kupitia dawa hii ya tezi dume. Ni maalum sana kwako, ni muhimu sana kwako. Muhimu kabisa ni kuendelea kufuatilia chaneli hii ili uweze kuona mambo mazuri zaidi na mafanikio kupitia dawa hii ya tezi dume. Ni mujarabu sana, watu wengi wameshaanza kuzitumia na mafanikio wanayapata. Vile vile nje ya nchi na sehemu mbalimbali tunazituma dawa hizi kwa dozi kamili, na dozi kamili ya dawa hii unaitumia ndani ya muda wa siku 30, ambapo ni mwezi mmoja tu kamili. Na dawa hii ni maalum sana kwako ndugu yangu ambaye unasumbuliwa na maradhi haya. Mambo mazuri yatakujia biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.